Ujambo na karibu. Na hii ndiyo hotuba ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Bwana Netanyahu alisema kuwa miaka 70 tu iliyopita Wayahudi walichukuliwa kwenda kuchinjwa kama kondoo. Miaka 60 iliyopita hakuna nchi, hakuna jeshi. Nchi 7 za Kiarabu zilitangaza vita dhidi ya dola hiyo ndogo ya Kiyahudi saa chache tu baada ya kuundwa kwake. Anasema tulikuwa Wayahudi 650,000 dhidi ya mamilioni mengi katika ulimwengu wa Kiarabu. Hakukuwa na IDF yenye nguvu, yaani vikosi vya ulinzi vya Israel. Hakuna jeshi la anga lenye nguvu la kutuokoa, bali ni watu wa Kiyahudi wajasiri wasio na mahali pengine pa kwenda. Lebanon, Syria, Iraq, Jordan, Egypt, Libya, Saudi Arabia zote zilishambuliwa kwa wakati mmoja. Nchi ambayo Umoja wa Mataifa ulitupa ilikuwa ni jangwa la asilimia 65. Miaka 35 iliyopita tulipigana na majeshi matatu yenye nguvu zaidi katika Mashariki ya Kati na kuyafagilia kwa siku 6. Tulipigana dhidi ya miungano mbalimbali ya nchi za Kiarabu ambayo ilikuwa ni majeshi ya kisasa na silaha nyingi za Soviet, na sisi daima tumewapiga. Leo tunayo jimbo, yaani nchi, jeshi, jeshi la anga lenye nguvu, uchumi wa hali ya juu na mauzo ya nje yenye thamani ya mabilioni ya dola. Intel, Microsoft, IBM na kampuni nyingi za teknolojia ya juu hutengeneza bidhaa za kisasa nchini Israel. Madaktari wetu hupokea tuzo kwa ajili ya utafiti wa kimatibabu. Tunafanya jangwa kuchanua na kuuza machungwa, maua na mboga kote ulimwenguni. Israel imetuma satelaiti zake angani, satelaiti 3 kwa wakati mmoja. Tunajivunia kuwa katika daraja sawa na Marekani ambayo ina wakazi milioni 250, Urusi ina wakazi milioni 200, China ambayo ina wakazi bilioni 1.3, Wazungu, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani yenye wakazi milioni 350, nchi pekee ulimwenguni kutuma vitu angani. Na kusema kwamba miaka 60 tu iliyopita tuliongozwa, tukaaibishwa na kukosa matumaini, kuchinja. Tumepita magofu ya uvutaji sigara ya Uropa. Tumeshinda vita vyetu hapa Israel bila chochote. Tulijenga empire yetu ndogo bila chochote. Hamasi ni nani wa kututisha? Ili kunitisha, unanichekesha. Pasaka iliadhimishwa. Tusisahau Pasaka ni nini. Tuliokoka kwa Farao, tulinusurika na Wagiriki, tuliokoka kwa Warumi, tulinusurika kwenye mahakama ya kidini nchini Uhispania. Tunayo mauaji nchini Urusi, tulinusurika na Hitler, tulinusurika na Wajerumani, tulinusurika kwenye mauaji ya Holocaust, tulinusurika na majeshi ya nchi 7 za Kiarabu, tulinusurika na Saddam, tulinusurika na maadui waliopo. Fikiria wakati wowote katika historia ya mwanadamu. Fikiria juu yetu, kwa ajili yetu watu wa Kiyahudi. Hali haijawa kuwa nzuri, bali tukabiliane na ulimwengu. Wacha tukumbuke mataifa yote, himaya au tamaduni zote ambaye wakati fulani alijaribu kutuangamiza. Haipo tena leo, tungali tunaishi. Misri, Babeli, Wagiriki, Alexander wa Makedonia, Warumi. Kuna mtu bado anazungumza Kilatini siku hizi? Reich ya tatu. Na tuangalie watumwa wa Misri, watu wa Musa, taifa la Biblia. Bado tupo hapa, na Kiebrania bado ni lugha rasmi ya jimbo la Israel leo. Tangu wakati wa Biblia na sasa, Waarabu bado hawajajua, lakini watajifunza kuwa kuna Mungu. Mradi tu tunahifadhi utambulisho wetu, tuko milele. Basi tuseme kuwa kutokuwa na wasiwasi, sio kulia, kutoogopa, mambo ni sawa hapa.
Bila shaka wangeweza kuwa bora. Hata hivyo, usiamini vyombo vya habari, hawakuambii ambacho mengi mazuri kuhusu Israel. Sherehe zinaendelea kufanyika katika Israel, watu wanaendelea kuishi, watu wanaendelea kutoka, watu wanaendelea kuona marafiki. Wengine wanadai ari yetu iko chini. Ili iweje? Ni kwa sababu tu tunaomboleza vifo vyetu huku adui zetu wakifurahia damu iliyomwagika na vita. Ndio maana tunashinda mwisho. Mungu wa Israel aliziumba mbingu na nchi. Mlinzi wa Israel hasinzii wala kulala. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mungu ibariki Israel.